Ongea na wewe. Utasema hapa, utasema hapa, utasema. Sasa sema una utasema.
Sisemi.
Na kuchoma na moto. Huo ni moto. Huo ni moto. Haya, nguruma na useme.
Babangu, baba yangu.
Wewe nani? Kwa nini umeweka laana hapa? Uliweka laana hapa kwa nini? Kwa nini?
Baba, mali nione.
Laana. Ukaweka laana.
Tulivamiwa na akili sana.
Na akili. Alafu mkafanya nini?
Tukamlani.
Mkamlani.
Sasa nikuulize, mlimlani na nini?
Nini?
Mlimlani na ng'ombe ama na mbuzi ama na nini?
Tumeng'ang'ana na kuchukua miguu yake.
Ehe.
Naweza tutashindwa.
Ehe.
Tunashindwa, tunampa chakula.
Ehe.
Alikuwa na hepa.
Ehe.
Tukamkamata.
Mkamkamata.
Tukampa chakula akakula.
Sasa huyu mlimweka wapi?
Mlimfunga mkamweka wapi?
Nilimfunga.
Ehe.
Aina sikuwa na fahamu ya kufanya chochote.
Oh, mkamweka
Kwenye nini huyu?
Eh,
Mlimweka kwenye nini?
Mbuyu.
Mibuyu. Na mume wake.
Eh, eh.
Mume wake
Niliwalani mume wake, wazazi wake na mandugu zake.
mkalani. Nikuulize.
Eh, eh,
Nikuulize. Huyu ametembelewa kwenda kazini ama hajatembelewa?
anatembelewa.
Ametembelewa.
Huyu ni mtu mkubwa sana.
Dhumuni la kutembelewa kuko ni nini?
Eh, arudi kazini, lakini mke wake akasema, kumbe huyu ana akili.
Ehe. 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 Ana akili.
Alafu ana akili sana, alafu huyu mke wake anachoma na moto.
Oh. Mm. Anawachoma na moto.
Sasa mlani
Mumlani.
Sasa huyu
kasirika, maana anataka kumwambia mume wake kweli ni maskini na kwao ni matajiri.
Oh. Oh.
Sasa ile ukimlani akasirikenge tu.
Ehe.
Ndio akasema na huyo mume, maana anatuchoma sana pale.
Ndio.
Wote wakazana wangu wote tumeweka kwenye chumba, lakini yeye tunajaribu, tuko tunajaribu, anatuhepa.
Kwenye chungu. Anawahepa.
Tukita nyayo zake akakimbia.
Sasa huwa anaenda wapi wakitoka anaenda? Anaenda wapi huyu? Kwani huyu anaenda kanisani?
Anaenda kanisani, alafu ana maombi.
Oh.
Nilivyojua nyota yake, hata ule mtoto wake pia najaribu tukamata, maana ule mtoto wake ni mwombezi mkubwa sana.
Mhm. Ulichukua nyayo zake na nini tena?
Tulijaribu kuchukua nyayo, kuna hepa, anahepa.
Anahepa.
Yeye spirit yake iko kali, ndio kwa maana tukamchega na chakula.
Haya sasa fungua.
Fungua haraka, fungua hapo. Toa chakula chenu haraka. Na kuapisha, toa haraka. Fungua hapo. Fungua sasa. Fungua hapo. Fungua kila kitu. Na kuchoma na moto. Sasa chomeka. Sasa chomeka. Haraka. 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 Fungua sasa. Fungua hapo. Na kuapisha kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haya, nasema na wewe. Wewe mzee mchawi. Sasa fungua. Fungua mahali umemweka. Fungua hapo. Mtoe huko. Achilia mtoto. Yote. Haraka. Tembea huko. Tembea. Haya. Enda sasa. Enda huko. Na kuchoma. Na kuchoma. Piga kelele. Piga kelele. Haya. Piga kelele. Kwa jina la Yesu. Ingia huko. Ingia huko. Naivunja. Maagano hii. Hilana. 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 Naivunja. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haya.
Haya, malizika.
Wewe.
Haya, malizika. Malizika. Kwa damu ya Yesu. Saichomeka. Saichomeka. Kila mmoja sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Muwe na moto. Saichomeka. Enda huko. Mtoe huko. Mtoe hapo. Achilia kazi. Achilia kazi. Achilia kazi. Hii kazi ya mume wake. Achilia hii kazi. Achilia hii kazi. Hii roho ya maskini. Ondoa sasa. Ondoa sasa. Kwa jina la Yesu. Hii roho ya maskini. Iondoe hapa. Maliza. Maliza sasa. Haya. Enda huko. Tembea huko. Tembea sasa. Tembea sasa. Ingia huko. Ingia huko. Ingia huko. Ingia huko. Enda huko. Enda sasa. Enda sasa. Enda huko. Tembea sasa. Tembea na kuapisha. Enda huko. Jini wa balaa. Roho mateso. Sasa ingia huko. Haya. Nakukata sasa. Nakukata. Mzee uliye mchawi. Unaleta sawa kasawani. Unaleta sawa. Na kuchoma na moto. Kwa damu ya Yesu. Hii laana naivunja. Naivunja kwa damu ya Yesu. Laana ya kichawi, laana ya ukoo, naivunja, naivunja, naivunja. Mara ya kwanza, mwache huyo, achilia dofu, achilia mume wake, mwache atoke kwa laana. Katika jina la Yesu. I set you free in the name of Jesus. Saikia mara zote za giza, laana ya kichawi, laana ya kiganga, laana ya ukoo, sasa naifunga kwa jina la Yesu. Kila maroho zote za kuzimu Nazivunja katika jina la Yesu. Mtu huyu mumwache. Maagano zenu nazivunja, maroho zote na kila miungu ya pale sai mwache katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sai akombolewe huyu au
Yote nawasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kuwa kanisa kumweka mahali na nimefika mahali hapa. Jamani, kwangu imekuwa kama hii nyingine ni ya ajabu kwa Mungu. Manake mimi juzi nilikuwa naenda hospitali, juzi ilikuwa ni Friday. Sasa nilikuwa naenda hospitali, nikaambiwa na mzee wangu huyu hapa, usiende hospitali kabla hujafika, kabla hujaenda Voi, upitie kwangu. Sasa mimi sikukataa maneno yake, nikapitia kupitia, sikujaenda hospitali, nilikuja nikaambiwa na mtumishi, nilikuwa naumwa na huku ndani kuuma, alafu yaani maumivu alikuwa anashuka na mguu. Sasa hii namshukuru Mungu manake siumwi tena. Nashukuru tu
Piga Yesu makofi mahali ulipo.
Mungu awabariki. Kwa majina yangu mimi naitwa Elgiva Manyao.
Amen.
Niko sehemu ya Kagure, ninashiriki kanisa la Ebeneza. Niko kwa chini ya mchungaji Pastor Ken.
Amina.
Siku nyingi nimeugua, siku nyingi, labda wengine huwa hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na shida ya moyo, eh?
Amen.
Moyo ulikuwa unaambiwa eti umetoboka, kuna shimo, eh? Madaktari wa Makadara Mombasa ile, nikaenda mwaka mzima kwa daktari nikidungwa mashindano kusudi moyo ufanye nini? Upone. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja kafanya maombi, toka siku hiyo Makadara ilinisahau. Hata sasa hivi wanauliza huyu mgonjwa alikufa ama alienda wapi? Hapo ndo nilikutana na kazi ngumu, nakimbia, nafanya yote, nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nilisikia kutika moyo sana kuliki. Hata hapo ulipokuja ni mahali pa. Kwa hivyo usitie wasiwasi, tunaenda laini moja. Ndio maana unaambiwa muujiza wako ulikuwa umepangiwa ni hapa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe wako ulikuwa na true way. Kwa hivyo